Waligani mwana familia wangu, ni time nyingine poa kabisa tunakutana hapa kuweza kuhabarishana na kujuzana machache kati ya mengi ambayo yameweza kutufikia mezani kwetu sisi hapa Bongo Vibe TV. Kama ilivyokuwa kawaida yetu kuweza kutazamia makala zile za kimichezo ambazo zinazidi kuhappen huko sehemu mbalimbali. Sasa siku hii ya leo tunakwenda kutoa pale kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani, Yanga Sports Club, kwenda kuangalia kunani huko ama kuna yapi yarojiri ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Bwana, inaelezwa ya kwamba kuna mapya huko ndani ya klabu ya Yanga yameweza kutokea, hususani kumuhusu golikipa wao nambari moja. Hapa namzungumzia golikipa DJIGUI DIARRA ambaye amewaka sana katika michuano ya AFCON inayoendelea kutimua vumbi pale nchini Morocco. DJIGUI DIARRA, kuna jipi huko ama kuna jambo gani huko ameweza kulizua? Nitakusogezea moja kwa moja hapa uweze kufahamu mwana michezo wangu. Kiufupi, hii ni miongoni, naweza kusema sio taarifa nzuri kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga, hususani wale wote ambao walikuwa wanampenda na kumfuatilia golikipa nambari moja ya timu hiyo ya Yanga na taifa la Mali, golikipa DJIGUI DIARRA. Sasa undani wa taarifa mwanamichezo wangu nitakusogezea moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Nikusii uendelee kusalia nasi hapa hapa ili uweze kufahamu kitu gani huko ambacho kinaendelea kuhusiana na klabu ya Yanga pamoja na golikipa wao huyo DJIGUI DIARRA. Lakini kabla sijakusogezea undani wa hii taarifa, labda nikukumbushe mwanamichezo wangu, kama wewe hii ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi alafu bado hauja subscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, basi nikwambie kiukweli mwanafamilia wangu, wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu zote mpya za kimichezo, hakikisha unakwenda kufanya jambo la muhimu moja tu, ni kwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha kuturn on notification kwa kubonyeza alama hiyo ya kengele itakayotokea hapo pembeni. Maana ukishafanya hivyo hautakaa kuwaza tena utapata wapi taarifa mpya za kimichezo, bali utapokea notification kupitia simu yako ya mkononi ya kwamba tumekushaweza kukusogezea taarifa mpya ya kimichezo, na jukumu lako mama linakuwa jepesi kabisa. Mwana michezo wangu, ni kwenda kutazamia hiyo taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tumekusogezea moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na wewe kama tayari umekwisha kusubscribe channel yetu, sasa twende kazi. Bwana, nimekujuza hapo awali kuhusiana na issue inayoendelea ndani ya klabu ya Yanga baina ya mchezaji DJIGUI DIARRA pamoja na timu hiyo ya Yanga Sports Club. Kama ninavyofahamu, golikipa huyu DJIGUI DIARRA ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu kweli kweli alipokuwa na timu yake ya taifa la Mali kwenye michuano ya AFCON inayoendelea kutimua vumbi pale nchini Morocco. Kuanzia hatua ya makundi, golikipa huyu ameweza kuonyesha performance ya hali ya juu na kuisaidia kwa kiasi kikubwa taifa lake la Mali kutinga kwenye hatua mpaka ya robo finali ya michuano hiyo ya AFCON inaendelea hapo nchini Morocco. Kwa hiyo kuna taarifa ambayo imeweza kutufikia hapa kuhusiana na golikipa huyu DJIGUI DIARRA ambaye amekuwa na performance ya hali ya juu kwelikweli katika michuano hiyo ya AFCON. Lakini pia kwa sisi ambao tunafuatilia ligi kuu ya hapa nchini Tanzania bara, kufuatia kwenye klabu ile ya Yanga, bila shaka performance na uwezo wa golikipa huyu DJIGUI DIARRA wengi tulikuwa tunaofahamu, lakini kwa wale ambao hawafuatilii kiundani zaidi ligi kuu ya hapa NBC, bila shaka uwezo wake mkubwa wameweza kuona pale kwenye michuano ya AFCON inayotimua vumbi nchini Morocco. Sasa bwana, inaeleza kwamba DJIGUI DIARRA yupo mbioni kutimka ndani ya timu ya Yanga Sports Club katika nyakati hizi za kipindi cha dirisha dogo la usajili. Inaeleza kwamba mpaka sasa hivi mezani kwa golikipa DJIGUI DIARRA kuna takribani ofa mbili ambazo zimeweza kutumwa mezani kwa golikipa huyo DJIGUI DIARRA, ofa ambazo zinamhitaji golikipa huyo aende kutumikia vilabu hivyo ambavyo nitakuja kukutajia hapa ili nayo mwanamichezo wangu uweze kufahamu ofa mbili ambazo golikipa huyu DJIGUI DIARRA zimeweza kufika mezani kwake, na hii ndio taarifa ambayo nitaka nikujuze mwana michezo wangu. Sasa kwenye hizo ofa mbili ambazo zimeweza kutumwa mezani kwa golikipa DJIGUI DIARRA, kuna timu ya Zamalek kutokea pale nchini Misri ambao hawa wameweza kutuma ofa kuhitaji huduma ya mchezaji huyu golikipa DJIGUI DIARRA aende hapo kulitumikia ama kuitumikia timu hiyo ya Zamalek inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Misri. Lakini pia ukiachana na ofa hiyo ambayo imeweza kutumwa kutokea hapo nchini Misri kwenye klabu ya Zamalek, lakini pia kuna ofa nyingine ambayo imeweza kutumwa kutokea kwenye klabu ya CR Belouizdad. Hawa ni miamba kabisa wakitokea pale nchini Algeria, na wao wameweza kutuma ofa yao Ama kuhitaji saini ya golikipa huyu Djigui Diarra ili aweze kwenda kutoa huduma katika klabu hiyo ya CR Belouizdad. Hizi ni ofa mbili ambazo zimeweza kufika mezani kwa Djigui Diarra kufuatia kiwango cha hali ya juu ambacho ameweza kuonyesha katika michuano ya AFCON. Naweza kusema ya kwamba michuano ya AFCON imeweza kumpeperusha vyema golikipa huyu Djigui Diarra na kuweza kufahamika na timu mbalimbali kuanzia barani Afrika, lakini pia naweza kusema hata nje ya mipaka ya Afrika, maana ameweza kuperform ama kuonyesha talent ya hali ya juu anapokuwa kwenye milingoti mitatu, hususani kuitumikia timu yake hiyo ya taifa ya Mali ambayo aliweza kuondoshwa kwenye hatua ya robo fainali na timu ya taifa walipoweza kuondoshwa na taifa la Senegal kwenye hatua robo fainali. Lakini golikipa huyu licha ya kuondoshwa kwake aliweza kufanya kazi kubwa katika kikosi hicho cha Mali kuanzia kwenye hatua ya makundi mpaka kuishia kwenye hatua hiyo ya robo fainali. Sasa mara baada ya taarifa hii kuweza kuibuka, golikipa huyu kuhitajika na vilabu mbalimbali barani Afrika ikiwemo hivyo viwili nilivyoweza kukutajia hapo, timu ya Zamalek kutokea pale nchini Misri, lakini pia timu ya CR Belouizdad kutokea pale nchini Algeria. Kwa upande wa timu ya Yanga Sports Club, wao mapema inaelezwa kwamba wamekwisha weza kuanza kufuatilia huduma ya golikipa mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi ya golikipa huyu Djigui Diarra endapo dili lake kuondoka kwenye klabu ya Yanga litaweza kufanikiwa. Na mara moja klabu ya Yanga wameenda kutua pale kwa golikipa kutokea kwenye timu ya AC Maniema pale nchini DR Congo anayefahamika kwa jina la Liongo Efonge mwenye umri wa miaka 26. Golikipa huyu ni miongoni mwa magolikipa ambao wana uwezo mkubwa, naweza kumfananisha kama na Djigui Diarra kuanzia namna ambavyo anavyocheza akiwa uwanjani, lakini pia uwezo wake mkubwa wa kusave anapokuwa katika milingoti mitatu. Wengi wao wanaweza kusema wamemfahamu golikipa huyu katika michuano ya Chani ambapo alionyesha talent ya hali ya juu ama ameonyesha performance ya hali ya juu alipokuwa anaitumikia taifa la DR Congo. Huyu ndiye golikipa alikuwa anasimama kwenye milingoti mitatu kwenye michuano ya Chani kwenye taifa hilo la DR Congo. Lakini pia huyu ni golikipa wa kwanza kwenye timu ya AC Maniema inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini DR Congo. Hivyo klabu ya Yanga wanafuatilia dili hili la kuweza kumshusha golikipa huyu katika kikosi chao hiko endapo golikipa Djigui Diarra ataondoka ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Lakini pia mpaka sasa hivi klabu Yanga bado haijatoa maamuzi ya moja kwa moja kuhusiana na mustakabali wa golikipa huyu Djigui Diarra kuondoka ama kuendelea kusalia ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga kufuatia ofa hizo mbili ambazo zimeweza kufika mezani kwa golikipa huyo Djigui Diarra, kwa maana ya kwamba klabu ya Yanga bado na project ndefu ama project kubwa kuanzia michuano ya klabu bingwa, lakini pia michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo lolote lile ambalo linaweza kutokea nitakuja kukujuza moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Mwanamichezo wangu, cha kufanya wewe uendelee kuwa makini na kutufuatilia hapa hapa Bongo Vibe TV kwa kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo. Sisi tutakuja kukuwekea hapo na wewe utakuwa na jukumu lako mama jepesi kuitazamia tu hiyo taarifa mpya ya kimichezo. Mimi niungana kusogezea hayo machache kati ya mengi ambayo yameweza kutufikia mezani kwetu, na kubwa kuliko kama nilivyokuambia kuhusiana na dili la Djigui Diarra kuhitajika na vilabu mbalimbali ikiwemo Zamalek pamoja na timu ya CR Belouizdad. Sasa kama una chochote kitu, maoni yako ama mtazamo wako, huu ndo muda wako sahihi wa kuja kutuambia kupitia sehemu ya comment. Wewe dondosha comment yako hapo, sisi tutakuja kuchati na wewe kupitia hapo. Lakini pia bila kusahau mwana mchezo wangu, hakikisha unakwenda kulike, kushare na kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe.